Sayari Kibete, kwa Kiingereza inafahamika kama Dwarf Planet, ni kiolwa cha angani kinachofanana na sayari ndogo, lakini hakitimizi tabia zote za sayari kamili. Masi yake yanatosha kufikia umbo la tufe sawa na sayari kamili, lakini haikusafisha obiti yake kwa kujivutia sehemu kubwa sana za violwa vya angani vidogo vinavyozunguka kwenye obiti hiyo hiyo. Sayari Kibete maarufu kama Dwarf Planet ni jina jipya katika mafundisho ya astronomia. Lilianzishwa mwaka wa 2006 baada ya kugundua violwa mbalimbali vinavyozunguka jua letu ambavyo ni vikubwa kuliko asteroidi zinazojulikana hadi wakati ule, lakini hazifai kuitwa sayari kamili. Azimio la kuyaita sayari kibete lilifanywa kwa mkutano wa mwaka huo wa Umoja wa Mataifa wa Astronomia. Sababu ya kuanzisha utaratibu mpya wa sayari kibete ilikuwa ni kutambuliwa kwa Eris mwaka wa 2005. Wataalamu walio wengi hawakuwa tayari kuikubali sayari ya 10, lakini ilihali Eris ni kubwa kiasi kushinda PLuto iliyohesabiwa katika sayari hadi wakati ule. Pamoja na hayo, PLuto haikuhesabiwa tena kuwa sayari kamili bali sayari kibete. Kufuatana na azimio la Umoja wa Kimataifa wa Wanaastronomia, sayari kibete ni kiolwa kinachozunguka jua chenye ukubwa wa kutosha kupata umbo la tufe kwa njia ya graviti yake yenyewe, lakini haikusafisha violwa vingine kutoka njia yake. Kwa sasa katika mfumo wa jua letu kuna magimba matano yanayotambuliwa kama sayari kibete. Kuna moja inayofahamika kama Ceres, PLuto, Haumea, Makemake na Eris. PLuto ilikuwa ikitajwa kama sayari ya jua letu tangu kutambuliwa mara kwanza mwaka wa 1930, lakini mwaka wa 2006 iliwekwa kwenye kundi la sayari kibete. Hizo ndizo sayari kibete ama dwarf planet.